Wapi? Kwa nani? Niliwaambia nimetumwa na Yesu. Hem, tuambie dada, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Sara George.
Anaitwa Sara George.
Nimetokea Kamanga.
Umetokea Kamanga. Na hapa Mwahuli?
Tatizo hapa Mwauli nilikuwa nipo kwa mganga.
Eh. Ulikuwa upo kwa mganga? Wapi huko?
Hapo juu hapo.
Hapa juu? Ehe. Ulikuwa mshirika wa mganga? Jamani, tushachomoa tayari. Mshirika tayari hapa. Hey. Haleluya. Ishara zimeshaanza. Taarifa zimeshaanza. I say. Kwa mganga ulikuja una tatizo gani?
Nilikuwa na tatizo ya kifua kilikuwa kinabana, kiuno kuna kitu kwa kinasumbua, hapa hivi kuna kitu kwa kinasumbua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini siku ya Jumanne nilikuwa nasikia mahubiri hapa.
Ehe. Ehe.
Sasa nilikuwa nimekaa hapo kwa mganga, nikawa hata sioni hata dalili ya kupona, lakini nikasema, lakini Mungu, kila siku nasikia hapa mahubiri, kwa nini leo nisishuke hapo chini?
Ehe. Ehe. Ehe, ukasikilize mahubiri.
Nikaja taratibu taratibu, nikawa kama taratibu,
Ehe, taratibu. Taratibu. Unajua taratibu. Yaani hamna haraka. Maana kasikia sauti ya Yesu iko mahali hapa. Ehe.
nikafika nikakaa hapo hivi alipokaa huyo mtoto hapo na
Ehe. Sawa sawa pale. Ehe.
nilipokaa hapo, ilipofika mida ya kuanza mahubiri ile jioni, nataka kufunga, nilisikia kifua kinataka kulipuka wakati nimekaa hapo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikasema ngoja mimi nisogee tu, nisogee hapa, huenda Mungu anataka kutenda miujiza.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikasogea hapa, tukaomba pamoja.
Ehe. Ehe.
Tukaomba pamoja, kiukweli kuanzia hapo hiyo hali sisikii mpaka sasa hivi.
Ehe. Ehe. Haleluya! Hakuna kifua kubana wala hakuna kitu kukandamiza kwenye kiuno, maana shetani aliangushwa, yani alianguka pale pale. Mganga na salamu, hiyo ni salamu kabla ya kesho, yani hizo ni salamu kabla ya kesho. Haleluya! Hatufanyi maigizo, tumembeba Yesu, yeye aliye hai. Na hiyo ni ishara tu. Hebu niambie dadangu, mganga alikuwa anakutibu, mwisho wa siku akawa anakuambiaje?
Bado na shida baada ya maombi, maana mimi ilikuwa tatizo likiamka tu nikiwa kwangu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nimesumbuka baada ya miaka 6 niko kwenye ndoa yangu.
Miaka 6.
Kila linapoamka hilo tatizo, mwanaume anabadilika, ananifukuza, ananiambia sio mwanamke, sikupendi na sikutaki.
Ehe. Tatizo likiamka mwanamke anamchukia, mwanaume anamchukia na anamfukuza. Ehe.
Sasa kila kinifukuza kuja kwa mganga, mwisho wa siku ndo nimeamua nijisalimishe kwa Yesu.
Kila ukifukuzwa na mume wako unakuja kwa mganga. Niliwaambia, nilisema haya watu wa Mungu, nilisema angalia tatizo linanyanyuka kule, anafukuzwa anakuja kwa mganga. Kwa nini asikimbie hata nyumbani kwao? Kama kuna shida ya kusuluhisha yeye na mume wake, ndio mjue kuna siri wanazitenda hawa watu.
Alivyonifukuza nikaja sasa siku iliyoniombea kesho jioni nilimtafuta mwanaume.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ile simu akapokea mke wake ambaye alinifukuza, alitoka na muoa huyu mwanamke sikutaki.
Ehe. Ehe.
Akapokea yule mwanamke.
Ehe.
Mwanamke baada ya kupokea nikaongea, akaniuliza wewe ni Sara? Nikamwambia mimi ni Sara.
Ehe.
Uko wapi? Nikamwambia hutaki kujua niko wapi.
Ehe.
Akaniuliza unakuja lini? Mimi nitakuja siku yoyote.
Ehe.
Nikamwambia sasa nitakujaje wewe wakati uko kwangu, mwanamke kashanifukuza hanitaki. Akasema naomba uje. Ukitoa yaani ukishafika tu mimi ninatoka hapo na kuacha.
Haleluya, ndoa ilisharudi. Huyo ndiye Yesu. Yaani yeye anatengeneza.
Amina.
Yesu tuliyemthibitisha, yani tayari, yani yule mlengo aliyekuwa ameshikilia, yani kaacha watoto wawili wako kule. Sasa Mungu akasema ngoja tu nilete wa kuwalealea wakati natengeneza njia hapa. Sasa mlezi anasema wewe mwenye mji njoo, yani wakifika tu mimi nachafua. Haleluya.
Amina.
Shida nyingine mchungaji, sasa hivi kuna mama amekatiza hapa, nadhani mlimuona, aniitia simu.
Ehe. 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 Ehe.
Huyo mama kaja anadai kwamba unamfahamu Rozi wako Kamanga.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikamwambia namfahamu. Akanipigia simu, nikamwambia simu, mbona mimi sina simu na Rose hana namba yako? Akasema mimi nashindwa kuelewa. Huyu hapa, hebu njoo kaongee naye. Ikabidi niende pembeni. Nimeongea naye kweli, nikaona ni Rose mdogo wangu, ambaye ni mtoto wa baba mkubwa, yuko Kamanga. Akaniambia dada, nimekuja hapo kwako jana nikamkuta mume wako na huyo mwanamke, lakini yule watoto waliniuma sana. Yule mtoto mdogo alianza kunikimbilia na kunililia, naomba urudi ulee watoto wako. Nilichofanya mwambia mdogo wangu, mimi ninakuja, lakini bado namalizia hapa mahubiri.
Amen. Yaani anarudi kwenye mji wake. Sasa weka pause kidogo nikuulize swali. Sasa mganga, maana shida ilikuwa ni ndoa, na alikuwa anakuja kwa mganga kupata suluhisho la ndoa.
Ndiyo.
Mganga alikuwa anakuambiaje kuhusiana na ndoa kama ameshindwa kuirudisha? Kawa anasemaje?
Mwanzoni nilikuwa nikija ananisaidia, ndoa yangu inakaa sawa, ninarudi. Lakini sasa hivi nilivyorudi kwa mara ya mwisho, aliniambia tu weka hapa, hapa ni nyumbani. Lakini pia
Umeona? Umeona? Niliwaambia. Yaani akae hapo ni nyumbani, wakati kwake kaacha watoto.
akaniambia mimi nitakusaidia sasa hivi kwa mara ya mwisho, maana nimechoka mume wako huyo. Mimi nitakusaidia dawa, muende kwenye uongozi mkauze hilo eneo na hicho kiwanja ili mgawane, akupe na watoto wako, maana hajakutolea chochote. Nikamwambia kweli ndicho unachonishauri? Nikamwambia mimi hapana, siwezi.
Si.
Akaniambia kumbe huna akili, nakushauri vizuri halafu unakataa.
Yaani badala suluhisha anamwambia ampe dawa wakauze. Unaona watu wanavyofarakana. Unaona familia zinavyofarakana. Watu wamejenga vizuri alafu unashangaa tu wanauza nyumba. Shida niliwaambia, nyuma yake yupo mganga wa kienyeji ama mchawi, ndio wanaotesa familia za watu, na ni lazima tuhubiri kweli, na hiyo kweli waweke watu huru kwa hawabaki kwenye vifungo.
Amina. Amina.
Tosha dadangu, Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Shuhuda chache tu.